Heri ya mwaka mpya kwa kila mmoja wetu. Hakika Mungu ni mwema sana. Na ripoti nikiwa mkoani Singida, wilaya ya Mkalama, kwa ajili ya kufahamu baadhi ya mambo. Ngasa TV tukaona itakuwa sio vyema kama tukiondoka Singida bila kumtembelea mwenyeji wa mkoa huu ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, Mheshimiwa Jesca Kishoa, ambapo tulifika mpaka nyumbani kwake ilipoandaliwa shughuli fupi kwa ajili ya kusherehekea kuona mwaka mpya, pia kufahamu machache yanayomhusu Mheshimiwa Jesca Kishoa. Je, anapokuwa nje ya majukumu ya kulijenga taifa ni yapi anapendelea kuyafanya, ushiriki wake kwenye jamii na mengine mengi. Ngasa TV ikazungumza na baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mkalama mkoani Singida kuhusu Mheshimiwa Jesca Kishoa. Je, ni kweli anaishi vyema na jamii?
Jesca yuko poa sana, yuko poa sana. Yaani tunampenda kenyama. Yaani kwanza leo sasa. Yaani kuna mavitu manyama ya kuchoma manini yani.
Mbunge Jesca yuko vizuri sana. Jesca Kishoa, mchapa kazi, mtu wa watu, boda boda gawa zote mjini hapa.
Tunamkubali utendaji wa kazi yake, anatujali hata sisi vijana, tunamkubali sana.
Pia tulifanya mahojiano na Mheshimiwa Jesca Kishoa kuweza kufahamu machache kutoka kwake. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Wamama vigelegele. Amulesi. Analikata vizuri kabisa dada yangu mheshimiwa mbunge ya.
Mheshimiwa, heshima yako.
Salama.
Hongera kwa kuona mwaka mpya.
Nashukuru, hongera na kwako pia. Tunamshukuru Mungu tumeuona. Yeah.
Sawa. Kidogo tu, mwaka 2023 ulikuwaje kwa upande wako?
Ni mwaka ambao ulikuwa ni mzuri. Changamoto hazikosekani, lakini pia ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na mafanikio. Hii ni mara yangu ya kwanza katika maisha yangu kupata fursa ya kusherehekea mwaka mpya ikiwa nimejumuika pamoja na wanaukoo. Karibu 80% ya wanaukoo wote wameshiriki pamoja na mimi, kwa maana ya kwamba baba zangu wadogo wote wameshiriki pamoja na mimi, baba yangu mzazi, mama yangu, watoto wangu, dada zangu, kaka, almost kama 90% ya ukoo tulikuwa tuko pamoja. Lakini pia tumejumuika pamoja na wananchi wenzangu, majirani, marafiki pamoja hapa wilayani Mkalama. Tumejumuika pamoja, tumefurahia pamoja mwaka mpya 2024. Kwa hiyo ni mwaka ambao kwa kweli naufurahia, nimeuanza vizuri.
Kama ulivyosema ni kwa mara ya kwanza, na waga kila ukiingia mwaka mpya, pengine mwaka juzi ulikuwa sehemu, mwaka jana ulikuwa sehemu, I mean mwaka juzi yake ilikuwa sehemu. Kwa nini sasa hivi umeamua kuja kusherehekea na familia? Uliwaza nini?
Kimsingi ukiangalia tafsiri halisi ya hizi sikukuu, sikukuu hizi zinatuunganisha. Na wengi wetu huwa tumekuwa tukizoea kwamba kipindi cha sikukuu labda ndio wakati wa ku relax nyumbani na kwa sababu huendi kazini. Lakini hizi holidays ni nzuri pale unapojumuika pamoja na familia, wanaukoo, mkazungumza, mnasikiliza hata zile kwa mfano unakuta unapata fursa unazungumza na mababu, mababa wakubwa, wanakueleza taarifa za ukoo, generation to generation, mlianzia wapi, imekuwaje kuwaje mpaka mnafika hapo. Haya yote unayapata pale mnapokutana, kwa sababu mnakuwa mna muda wa kuzungumza wa kutosha.
Okay.
Kwa kila mtu anazungumza, unapata taarifa hii, babu yako alianzia huku, akaenda huku, nyie ni vitukuu vya fulani. Unapata information kama hizo ambazo huwezi kuzipata ukiwa ofisini, huwezi kuzipata ukiwa nyumbani peke yako, huwezi kuzipata kutoka kwenye vitabu, unazipata ukikaa na wanaukoo wenzako, wanaweza wakakupa source ya umetoka wapi.
Sawa. Mheshimiwa, hivi ukiwaga uko nje, I mean kama hivi umeachana na majukumu ya kulijenga taifa, uko nyumbani, ukiwaga nyumbani huwaga unapendelea kufanya vitu gani zaidi?
Napenda kukaa na watoto. Napenda sana kushinda na watoto wangu. Hata kama kuna shughuli za kufanya, mara nyingi nikiwa nyumbani sina kazi ya kufanya, huwa napenda sana kupika chakula ambacho nakula mwenyewe. Napenda sana kukiandaa, lakini nafasi muda mwingi nautumia kukaa na kuzungumza na watoto. Ukipata nafasi ya kukaa na watoto ukazungumza nao, unapata kufahamu mambo mengi ambayo huenda ni vigumu wao kushare na wewe kwa sababu unakuta unakuwa na majukumu mengi, wapi nafasi. Lakini once nikipata nafasi tu huwa naitumia ipasavyo. Wakiwa nyumbani na mimi niko nyumbani, I talk to them a lot. Sana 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 sana.
Okay. Mheshimiwa, hebu nitajie viongozi wako bora watano wa mwaka 2023.
Viongozi.
Ambao wewe unawakubali na unaona kabisa wamefanya kazi kwa mwaka huu, ambao unawakubali sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, my role model. That's my number one leader. Yes. Lakini pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tulia Ackson ambaye ni rais pia wa IPU, ni kiongozi pia ambaye namkubali sana sana sana. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, naye ni miongoni mwa viongozi ambao na appreciate na nawakubali utendaji kazi wao. Na wanne,
Hata wabunge kidogo.
Halima James Mdee. Napenda uongozi wake. Ni kiongozi na yuko vizuri, hata katika sisi wabunge tuliopo bungeni anatuongoza vizuri. Yeah. Sababu yeye ni kiongozi wetu ambaye anatusimamia kule bungeni, anatuongoza vizuri.
Okay. Sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ni mengi amefanya mpaka tumeingia mwaka mwingine. Vitu vidogo ambavyo wewe vimekufurahisha zaidi ambavyo mheshimiwa ameviachieve.
Ni vingi, lakini to mention few, unajua kwanza niseme kitu kimoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Na kwa yeye kuwa mwanamke na kuongoza nchi vizuri, maana yake anatengeneza presidency nzuri sana kwa watoto wa kike wenye ndoto kuja kuwa viongozi au wanawake wanaotamani kuwa viongozi. Mheshimiwa Rais amewatengenezea uhalali wa kuonyesha kwamba wanawake tunao uwezo wa kuongoza na tukawa viongozi wazuri. Lakini moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais amejitofautisha sana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais ambaye ni kiongozi ambaye ana uvumilivu mkubwa sana. Na amejitofautisha zaidi kwenye swala la kutengeneza mazingira makubwa ya demokrasi. Misingi ya demokrasia ya nchi hii inakuwa kwa kiwango kikubwa siku hadi siku. Na hii ni kutokana na namna ambavyo rais wetu anatuongoza kupitia zile ara zake
Okay.
anazozifuata. Kwa hiyo anafanya mambo mengi mengi. Tukisema nitaje hapa naweza nikakesha. Kwa mfano, kuna miradi mikubwa sana ambayo alipoingia aliikuta madarakani, aliikuta lakini ameiendeleza. Angeweza kuiacha tu, lakini ameiendeleza. Mfano, mradi wa Julius Nyerere alikuta una asilimia 37 peke yake. But as I speaking to you now, ule mradi una asilimia 94. Unaweza ukaona ni namna gani ameendeleza pale mtangulizi wake alipoishia.
Okay.
Lakini pia ukiangalia mradi wa Busisi, lile daraja la Busisi, daraja ambalo ni kubwa sana East Africa nzima hakuna, linatumia zaidi ya bilioni kama 300 na kitu, sawa, fedha za ndani za serikali. Mama ameingia madarakani amelikuta lina asilimia 25. But as I speaking to you now liko asilimia 78. Lile daraja lina connect nchi ya Tanzania na nchi za jirani kibiashara, Rwanda, Burundi na kwingineko. Lakini pia tunaona SGR, tunaona ndege zinaingia, unaona. Kwa hiyo mama anafanya mambo makubwa, na kingine kikubwa zaidi ni amefungua nchi. Na hili limekuwa likisemwa na watu wengi sana. Amefungua nchi kwa namna gani? Amefungua nchi kwa namna ya Tunapata tunajiconnect. Unajua Tanzania sio kisiwa, ni miongoni, iko duniani na ni nchi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukaishi wenyewe tukajitegemea wenyewe, hapana. Kwa mama amejitahidi sana kutengeneza mahusiano na mataifa mengine na viongozi wengine na taasisi za kimataifa, na ndio maana tunaona mambo mengi yanakwenda vizuri.
Kwa kumalizia, unatamani kuwa rais sasa siku moja?
Nani asiyeweza kutamani hilo? Natamani sana sana, and inshallah siku moja Mwenyezi Mungu akijalia, you never know. Yeah.
Okay. Sawa. Mimi nikuache basi ukaendelea majukumu mengine.
Nashukuru sana, asante.